Sheikh, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tupo katika nguzo ya tano ya Uislamu. Unawaambiaje kwanza Waislamu wenzetu?
Maendelea, tuendelee kuomba Mungu, tuendelee kufunga na tuendelee kumwabudu Allah tabaraka wa taala. Hilo ndio kwa mwingine na kuzingatia mema yote.
Inshallah. Kile kilio cha muda mrefu cha wateja wa Mtabibu Sultani Miti Mingi, sasa ni wakati wao sasa hivi wa kuwafikia kule ambapo walipo. Tuliwaahidi kwamba mwaka huu wa 2024 tutawafikia popote pale walipo. Baada ya safari za nje ya nchi, sasa ni wakati wa kusafiri katika mikoa mbalimbali hapa nchini Tanzania. Hebu ratiba ikoje na safari zinaanzaje na tutawafikia vipi, siku gani, wapi, mahali gani? Hebu tuweze kuwajuza.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi ndiyo mtabibu Sultani Miti Mingi, goko lijini jini libahari bahari ladhina. Ulipo nipo, usipokuwepo wewe mimi nipo. Mkuru wanzi lanaanza na ilisha pela. Kwa hiyo ndugu yangu, mimi katika watu ndugu zangu wale ambao wananipigiaga simu, wananitumiaga message, ambao watakuwa katika mikoa hizi ambazo nitazitaja, basi wote wahakikishe wataweza kunipata. Ambao hawataweza kuniona basi watanifuata kwenye mkoa ambao nitakuwepo katika hizi siku ninazozisema. Nitakuwa na ziara za wiki mbili, ziara za wiki mbili katika mikoa ifuatayo. Nitaanza na Singida, nitafata itakuwepo Nzega. Nzega nitakuwepo kwa siku moja, yani siku moja tu ndio nitakuwepo Nzega, na nikitoka hapo nitakuwepo Shinyanga. Shinyanga nitakuwepo kwa siku tatu. Nitaenda Simiyu, mpaka Bariadi nitakuwepo. Kwa wale ndugu zangu ambao wanapiga simu watu wa Simiyu, Bariadi, basi mimi Sultani Miti Mingi nitakuwepo humo mote. Inshallah nitaweza kufika Mwanza. Mwanza mjini, kwa wale watu ambao nipigiaga simu na kunitumiaga message kila siku, lini utakuja, lini tutakuona, sie tuna shida. Basi ndugu zangu ambao watahitaji somo, mimi nitakuwepo Mwanza mjini. Bila kusahau nitakuwepo Ukerewe. Ukerewe nitakwenda. Ukerewe nitakwenda, lakini nitakwenda na kuondoka. Yaani nitafika siku hiyo kwa sababu nina watu muhimu naokwenda kuwaona Ukerewe. Kwa hiyo kama itapendeza kwa ambao watahitaji, basi ratiba yangu watanitafuta nitakapokuwepo Ukerewe. Kadri nitapokuwa naenda nitakuwa nitasema ni leo nitakuwa sehemu fulani, basi ndugu zangu utajipanga, au utanipigia simu, utatuma message, utajibiwa na wasaidizi wangu, basi utaambiwa mimi niko wapi, napatikana wapi, kwa muda gani. Ila ziara yangu katika Momote inabidi niutumie ndani ya wiki moja au wiki mbili tu ndio nimemaliza. Yaani nizidi wiki mbili. Yaani ni sana ilikuwa ni wiki moja. Kwa hiyo nitakuwepo baada ya huko kote nitarudi, nitaenda Chato, nikitoka Chato nitaenda Bukoba, nikitoka Bukoba naenda hadi wapi, Karagwe kule, Karagwe kabisa kule nitakuwepo pia inshallah. Nikitoka huko nitarudi, ikiwezekana nitaingia Kigoma mjini. Nikitoka Kigoma mjini inshallah Mwenyezi Mungu akipenda nitarudi, nitafika Kahama inshallah kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala. Assalamu alaikum. Baada ya Kahama nitarudi, Mungu akipenda nitapita Tabora inshallah. Mwenyezi Mungu akipenda nitapita Tabora. Tabora nitarudi Dodoma. Kwa wale wale wa Dodoma nitawavuka, yani nimewavuka na nitawavuka tena kwa wakati wa kuja wa kurudi mjini Dar es Salaam. Assalamu alaikum. Inshallah Mwenyezi Mungu akipenda kuna Idi, kabla ya Idi basi nitafika Dodoma. Dodoma nitakaa siku 4. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na basi mtazamaji na mteja wa Mtabibu Sultani Miti Mingi, ni kuahidi kwamba kila hatua ambayo tutakuwa tukianza nayo, tukifika Dodoma tutakwambia, tukifika mkoa wowote tutakwambia tuko pale na tupo kwa muda gani, na utaruhusiwa kupiga namba zetu za simu ambazo ni 0753 26 6139 na ile nyingine ni 0672 558869. Hizo ndo namba zetu, tupigie kwenye mitandao yote ya kijamii ambayo unaifahamu wewe, WhatsApp, normal call, tutapokea na tutakwambia tuko wapi. Karibu sana, endelea kutufuatilia.
Nataka kuwasihi kitu kimoja kwa wale ambao waga nikirudi baada ya ziara zangu nikimaliza, nafikiri sijafanya ziara muda mrefu toka mwaka juzi katika mikoa mbalimbali. Mwaka juzi walinipata Dodoma, mwaka juzi na kuingia mwaka jana, ilikuwa mwaka juzi kuingia mwaka jana, baada ya kutoka safari zangu za nje nilipita Dodoma, nikaenda Moshi, Arusha na baadhi. Lakini niliporudi kuendelea na majukumu mengine, Baada ya kutoka huko ndo watu wakaanza kunipigia simu, bwana, tumeona umetangaza na nini, uko huku, uko sehemu gani, uko sehemu gani, nishaondoka mzee. Kwa hiyo mjitahidi, mnapopata klipu, mnapojua nipo sehemu fulani, pigeni simu pale kwa muda huo, ili mimi nitakuwepo na utaweza kuniona. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.